Karibu dada.
Asante. Mtamu, mimi nimekuja.
Ndio.
Shida yangu kubwa inamhusu wifi yangu. Yaani mimi kakaangu anafanya kazi za kuondoka, anakaa huko, baada ya mwezi anarudi.
Sasa.
Kwa sasa mganga, wifi yangu mimi hakai nyumbani. Yaani pale kakangu akitoka tu, na yeye pia anatoka. Sasa mimi nilikuwa nimekuja hapa mganga uweze kumdhibiti yule wifi yangu mimi. Kakangu akitoka tu yeye anakaa pale pale nyumbani.
Kwa jambo hilo umefika. Yaani hapa kila kitu kitenda sawa. Nitamfunga huyo wifi yako, hatomsumbua tena kaka yako. Atatulia nyumbani, ila isipokuwa kitu kimoja. Lazima tupate baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa ni vitendea kazi. Natakiwa apatikane mbuzi ambaye atakuwa rangi mbili na jogoo mweupe. Sawa? Kuna pesa vingine, vitakataka vingine itabidi kuna pesa ambayo utakuwa nipatia ili niweze kwenda kuvichukua. Kwa hiyo nitamfunga ni atakwenda vizuri na atakuwa safi, hatomsumbua kakako.
Ah baba, hizo tamaa. Onge amba vitu vyote hivyo ongeza kuleta. Wewe kila siku mama akusumbua ndani. Si ungemtibu kwanza? Dada, mimi nakwambia hapa nadhulumiwa, nenda tu.
He? Mganga, kwa maelezo alitoa mtoto, pesa yangu bado hujala. Kamtibie kwanza mkeo.